Like the video, share the video, support the channel. Haya, tuko na Akothee na harusi yake bado hatujawacha, lazima tuseme. Sasa hapo umeona watu hapo, hawa umeona ni Maslay Queen, hawa ni Maslay Queen, hao ni maslave, maslave, Maslay Queen. Kila mtu na bibi yake hapo. Hebu angalia, mtu ameoa, mwanamke anavaa hivi, matiti yake inaonekana, paja yake inaonekana. Sasa ameolewa na nini? Hiyo anataka nani aone huko nje? Au kuna mtu anamdate huko kisiri. Bibi yako wewe unaweza kubali avae matiti inaonekana hivi na paja yake inaonekana? Haya, mwingine pia pande hiyo, upande wa left, paja yake pia ndio inaonekana, matiti yake pia, kifua yake pia inaonekana. Alafu ni mtu naenda na bibi yake kwa harusi. Hii mtu naenda kwa kitanda au naenda kwa harusi? Sisi mavazi mtu nafaa avae kwa nyumba yake kwa kitanda, bwana yake ashike nyege ndio ampande sasa. So unavaa hivi, unataka wanaume wengine wanaenda huko ambao hawana mabibi, wanaume wanaenda huko ambao wanaona vitu kama hizo wafanye nini? Wakikukatia, wakichukua namba, ni makosa. Na wewe mwenyewe ndio umevaa hivi. Mwenye harusi pia Akothee mwenyewe unaona anavaa. Kila kitu iko nje. Matiti iko nje, mapaja ziko nje. Sasa imebaki tu matako pia ikuwe nje. Ndio maana mimi nawaita Maslay Queen. Hawa watu akina Jalango Maslay Queen, akina ule mtangazanga habari huyo pia ni Maslay Queen, huyo mwingine pia habari. Hawa ni watu Maslay Queen. Anajiita wasanii. Hawa ni Maslay Queen tu. Celebi. So hii ni harusi gani unaenda kama iko uchi? Wale ambao wanakubali bibi yako waende harusi watakulwa na wanyani huko.
Over the tent among them politicians and celebrities attended Dyana Akothee's white wedding, and they wore their best to the event.
Haya ndio hii sasa picha full. Wa Maslay Queen wote, akina Maasha Juma, makina nani huko. Ndio huyo. Sasa hao wanaenda harusi bila wanavaa.
But according to a section of social media users, some understood the assignment while others didn't dress to impress.
Kila kitu imeanikwa nje. Cheki bwana. Watu wameanika mguu nje zote.
We have picked six power couples who stole the show at Akothee's wedding in beautiful outfits.
Cheki. Alafu huko umebeba watu wameoa hawajaoa. Cheki vile mguu ziko.
Bahati and Diana Marua, the most dated in equally couple, didn't disappoint.
Sasa angalia Diana. Sasa paja inaonekana paka huko bwana. Paka inaonekana amevaa panty ya black.
They stepped out in dazzling outfits. Bahati wore a tight suit with black shoes, while Diana dressed in a long shiny dress with a velvet and red shoes.
So watu nasifu hii ni nguo ya mzuri mtu kuvaa. Bwana ya bibi ya mtu. Matiti inaonekana. Paka panty amevaa inaonekana.
Jalango and Amina Chao, the Mlang'oya Lang'ata MP and his wife, left hair stunning with their classy and outfits.
Si ni kutafuta wanaume. Wewe amejaribu kiasi. Jalango amejaribu kiasi na bibi yake. Na mimi nashindwa bibi yake ni Muislamu na ameoa Jalango kivipi?
Jalango, who was accompanied by his gorgeous wife, Amina Chao, wore a white kaftan gold.
Kwa sababu nasikia anaita Asha sio Mariam. Wewe ni ama hao ni Magriama.
The first time MV wore black and white shoes to complete Terence Creative and Millie the Lovebirds bandwagon now put their best foot forward.
Unajua Magriama ndio waelewaki Waislamu wala si kama kina Asha Juma wanatumia jina ya Kiislamu. Haya, angalia mwingine pia. Collector sijui anakonga comedian huyu. Wash wash anakonga koneka kiateka, angalia bibi yake amevaa.
Millie wore a long colorful dress that accentuated her wide and round figure, while Terence wore a custom-made blue shirt and matching trousers.
Mkono inaonekana yote, kila kitu inaonekana, nguo imemshika. Angalia, sasa mtu ni bibi harusi.
David and Syombua Osiany, black clothes added a classic elegant color.
Angalia mwingine. Jamani nyeusi, amevaa vitu nyeusi. Sasa ni kitu gani hii?
Black clothes give the illusion of elegance, confidence and sophistication.
Alafu angalia bibi yake vile amevaa. Amewacha kifua watu, kila mtu naona mkono inaonekana.
Former CS Ministry of Industrialization, Trade and Enterprise Development, David Osiany and his gorgeous wife Syombua wore matching black outfits with a touch of gold.
Hii makeup bwana. Hawa wanawake wanapiga makeup. Wamepiga makeup mpaka mwako Arabu. Na ni nyeusi.
Kideo and Mariam Bena.
Angalia sasa huyu wa Kidero.
The Milele FM presenter stepped his wife Mariam wearing stylish outfits.
Bibi yake angalia vile iko. Si ameonyesha mapaja zake. Anaonyesha nani paja?
Kideo settled on ragged jeans, striped white and red shirt, trousers and a maroon blazer.
Ni Miss World ameenda kutembea. Angalia paka matiti zake zinaonekana.
The mother of three wore a tube strapless blue dress.
Makeup imechapwa hapa.
Simon and Sarah Kabu, the Bonfire Adventure entrepreneurs, stepped out dressed in black outfits.
Sasa mwangalia mwingine pia. Mama mkubwa amevaa nguo inaonyesha matiti zake na mguu zake.
Sarah wore a long black gown and adorned with a stylish ivory necklace.
Alafu naenda harusi. Ujinga zingine tuache bwana.
From high heels, Kabu, on the other hand, wore cut trousers, a black shirt and jacket with matching shoes.
Tunatangaza umalaya huko nje. So wale wameenda bila mabwana, wameenda bila mabibi wanafanya aje? Wananyonga tu. So painful.